Cheka. Cheka. Utaki nini? Utaki nini?
Zuu.
Harmonize ameamua kumjibu mzazi mwenzake Kiswahili. Kama ambavyo unakumbuka katika story iliyopita tulikufahamisha kuhusiana na Mama Zuu kuweza kuandika barua mrefu sana akidai kwamba mtoto wake arudishwe nyumbani, kwani Harmonize amekuwa akitembea naye alafu mwisho siku anashindwa kumhudumia vizuri. Kwa hiyo Harmonize ameamua kumjibu kwa kuposti video hizo ambazo unaziona kuonyesha kwamba mtoto yuko na furaha, anacheza na mama yake ambaye ni Kajala, lakini mbali zaidi kumbe wapo na PAULA pamoja ambaye ndiye anakuwa anamhudumia mtoto na kumwangalia masaa yote, kitendo ambacho watu wamependa wakasema kwamba kumbe wapo na PAULA. Sasa kwa nini huyu mwanamke anakuwa analalamika au anakuja kuandika mambo fulani ambayo yanakuwa sio mazuri katika mitandao? Kama umetazama video hiyo, inamuonyesha Kajala akiwa na Zuu wanacheka pamoja, na huyu mtoto amekuwa ni mgumu sana mara nyingi hata anapopiga picha na baba yake kumuona akicheka. Kwa hiyo mpaka watu wakasema kwamba dada, mshukuru Kajala, tunaona hapo mtoto wako leo amecheka na Kajala, anamuita Zuu, anamwambia staki, utaki nini? Wanacheka pamoja na Kajala. Lakini kuna video nyingine ambayo inamuonyesha mtoto wa Kajala ambaye ni PAULA akiwa anamrusharusha anacheza na Zuu pamoja, kitendo ambacho kimeleta furaha kwa mashabiki na baadhi ya watu wakawa wanasema kwamba sasa yule mama analalamika nini? Au ni kweli ana wivu wa mapenzi unamsumbua? Kwa sababu ukitazama kabisa, yani ni mtoto yuko happy anacheza na Kajala, lakini pia anacheza na PAULA. Na hata katika kile alichokiandika alisema kwamba kwa nini usiende na PAULA ambaye labda angekuwa akimwangalia mtoto? Kumbe kweli wapo na PAULA. Kwa hiyo Mama Zuu inabidi atulize pressure, akae kabisa, arelax kabisa, yani awe na amani, kwa sababu tayari Kajala ni mzazi, ni mtu ambaye tayari alikwisha zaa, anajua umuhimu wa mtoto, huduma muhimu, kwa lazima atamhudumia mtoto. Alafu ukisema kwamba hawajui mtoto wako anakula nini, anapenda nini, nadhani utakuwa kama vile unakosea, kwa sababu unapompa mzazi mwenzio mtoto lazima umwambie kwamba atakula hichi, mtoto anapenda hichi na hichi, si ndio? Na ni tayari Harmonize atakuwa anajua kabisa mtoto wake anakula vyakula gani. Kwa nini mama leo hii unakuja kuyaanika mambo haya katika mitandao? Kwa hiyo watu wengi wamemshangaa, na baada ya kuona jibu la Harmonize, jibu la Kiswahili kwamba sikujibu kwa kuandika au kwa maneno, nataka nikujibu kwa video tu kwamba mtoto wako yuko happy, cheki anacheza na mama yake hapo, au mtoto wako yuko happy anacheza na dada yake hapo. Kwa hiyo ondoa shaka, kuwa na amani kabisa. Wengine wakawa wanasema kwamba Mama Zuu basi utakuwa ni wivu wa mapenzi unamsumbua. Wengi wao wanasema hivyo kwamba huyu dada wivu wa mapenzi unamsumbua, kwa sababu asilimia kubwa single mother pale ambapo yule mtu aliyezaa naye anapokuwa single wanakuwaga happy, wakitamani ile nafasi iwe yao. Ikitokea yule mtu aliyezaa naye tu akaanzisha mahusiano mengine, ndipo hapo ambapo kashikashi huwa zinatokea. Mfano hai tunauona kwa Zari. Simba akiwa single, Zari anapeta kabisa, lakini akiwa na mahusiano mengine tunaona tu juzi kati ametuletea King Bae na anamuita The Dark Stallion, farasi wake mweusi amemleta, tumemuona. Mara utasikia chokochoko hizi, mara utasikia ka block, mara utasikia nini. Ni kwa sababu tayari muda huo anakuwa na mtu mwingine. Asilimia kubwa wale wa mama single mother huwa wanatamani kwamba yule mzazi mwenzie akiwa single, yani ile nafasi inabidi aingie yeye. Ndivyo hivyo katika mitandao watu wengi wamekuwa wakimsema Nana Shantel, wanamwambia Nana, we ungejaribu tu kupray part yako uone ni namna gani ya kukaa na Harmonize mkamaliza tofauti zenu, alafu mkaweza kurudiana katika mahusiano. Lakini kama imeshindikana, mmeamua kulea tu mtoto, mwache Harmonize awe na mahusiano yake, kwa sababu Harmonize na Kajala stori zao sio jana wala leo, zimesikika hata kabla Harmonize hajaweza kututambulishia huyo mtoto. Kama unakumbuka, ni stori za muda mrefu kabisa. Harmonize na date na Kajala, na watu wakawa wanasema ni uongo, hatimaye mpaka wameamua, wamechoka kujificha, wameamua kuonyesha kabisa hadharani. Sasa kwa nini Mama Zuu leo unakuja kuchukia kusema kwamba oh, mtoto wangu hamjui anakula nini, hampi pampers, mmeenda nazo? Sasa mtoto mkubwa kama yule jamani, na hata kama mnajua kabisa mtoto anajisaidia hivi, watu wazima mnaweza mkakaa bila vitu vya kumvisha mtoto, inakuwa ni kitu fulani kigumu. Kwa hiyo watu wengi wamekataa kabisa, yani wamemcrush yule dada kwenye mitandao. Nimeona mwanasheria Albert Msando aliweza kwenda kucomment katika posti yake, kwa sababu katika ule ujumbe wake alitamani kupata mawakili, wanasheria, watu ambao wanaweza kumsaidia kisheria ni namna gani ambavyo yeye na Harmonize wanaweza wakakaa ili kulea mtoto wao. Kwa hiyo Albert Msando yeye pia aliamua kucomment na kumwambia kwamba njia za kisheria zipo kumlinda na kumsaidia mtoto kimsingi.
Kumposti haisaidii ila inalikuza tatizo. Ushauri wangu ni tumia njia za kisheria ili muweze kumlea mtoto kwenye mazingira rafiki yasiyo ya ugomvi au lawama. Inawezekana mkiamua. Naamini kabisa bado nafasi hiyo mnayo kwa faida ya mtoto. Msiruhusu atakapokuwa akutane na haya, tumwepushe na hayo. Akamtag Harmonize pamoja na yule dada ambaye amecomment kwake ambaye ni Nana Shantel Mama Zuu. Kwa hiyo Albert Msando alijitokeza kumshauri kwa sababu yeye katika posti yake aliomba wanasheria, mawakili, watu ambao wanasimamia haki za watoto waweze kujitokeza kumsaidia. Ndio maana Albert akamshauri akamwambia kwamba njia za kisheria zipo ambazo zitamlinda mtoto, zipo kabisa, sio kwamba hazipo. Kubwa zaidi, msiweze kuleta mambo yenu mtandaoni. Nenda kisheria, kaeni chini, mtaweza kumlea mtoto wenu katika njia za kirafiki ambazo hazina lawama kabisa na bila ugomvi. Lakini kuyaleta katika mitandao, sasa hivi mtoto wenu hajui kusoma, haoni, haelewi maana ya simu, mnaandika nini, lakini atakapokuwa hizi posti zipo, vitu vinatunzwa. Yani si kwamba eti vitafutika. Katika Instagram page yako utafuta, lakini akienda Google huko akaandika atayakuta yote yale ambayo alikuwa ukimwambia baba yake kwamba yeye anashikwashikwa na kila wanawake, anabebwa na kila wanawake, sijui nini, atavikuta. Kwa hiyo ili kutumia ustaarabu na kuwa mstaarabu kama mama, basi nenda kisheria, muite baba, kaeni chini, zungumzeni, mtaangalia namna gani ya kumlea mtoto wenu. Na akamwambia kwamba na imani nafasi bado mnayo, bado mapema sana nyinyi kuanza kuyalaumu haya mitandaoni, mtoto mdogo sana yule. Kwa hiyo ni kitu kizuri ambacho nadhani Albert ameshauri. Nadhani unakumbuka hii issue ilitokea hata kwa Diamond Platnumz na Hamisa. Wao walikuwa wanasumbuana katika malezi ya mtoto mpaka wakapelekana mahakamani, hatimaye Diamond Platnumz akatakiwa kuwa anamsaidia yule mtoto wa Hamisa, anamhudumia kabisa, not kumsaidia, anamhudumia kama jukumu lake. Kwa hiyo kwa upande wa Harmonize na Nana wenyewe iko tofauti kidogo. Harmonize sio kwamba ameacha kuhudumia mtoto wake, anamhudumia vizuri tu, anasafiri naye, anampa bata, anampa furaha nini, ila mama ambacho hataki ni mtoto kubebeshwa, kila mwanamke anakuwa anambeba kwa mujibu wake, na anasema kwamba wamekuwa hawamhudumii vizuri, anasafiri na dawa zinarudi kama zilivyo, kitendo ambacho mama kinakuwa kinamuumiza kwa sababu mtoto wake anaumwa. Umeona? Kwa hiyo sasa ukitazama hili unaona kabisa hapa katikati watu wameweza kukataa na kumwambia Nana, wewe una wivu wako tu kwa sababu umemuona Kajala kambeba mtoto ndo umeumia. Mbona walivyoenda Mwanza hukuposti kusema kwamba haya mmerudi, mtoto mbona hajameza dawa, mbona hukuposti katika mtandao? Baada ya kumuona Kajala kambeba ndio umeamua kuposti. Kwa hiyo Harmonize akaona isiwe kesi, akaamua kumjibu Kiswahili kama ambavyo nimekuambia. Ameposti video hiyo ambayo unaiona hapo, Kajala akicheka na mtoto wake. Hakuishia hapo, ameposti video ambayo inamuonyesha PAULA mtoto wa Kajala akiwa na mtoto wa Harmonize wakicheza pamoja. Kwa hiyo nadhani Mama Zuu huko aliko anatakiwa tu nafsi yake iwe na amani, afurahi kabisa na maisha mengine yaweze kuendelea. Ile jibu la Harmonize kwako unalichukuliaje? Kwa sababu amejibu kiutu uzima. Drop comment yako alafu tutapita nayo. Mimi naitwa Fatma, nikutakie wakati mwema, bye bye.